Tumepata nafasi ya kuweza kuonana na Harmonize na mrembo wetu kama mnavyomwona, furaha imepitiliza, mtoto wa watu akalia. Eh bwana eh. Unajisikiaje kwanza?
We na furaha sijawahi kuiona. We.
Nikaona ukaingia pale mala chini. Hivi ilikuwa unaigiza?
Yani siku sijaamini. Siigizi, yani ni serious yani.
Ukaingia kifuani kwa Harmonize. Eh bwana watakukoma mtaani.
Walikuwa wanaongea ovyo. Yeah.
Ni kitu gani ambacho sasa hivi umekipata kichwani mwako? Umejiaminisha nini mara baada ya kufanikiwa kukutana na Harmonize?
Nimejamisha vingi sana. Vingi.
Kama kitu gani ambacho unaweza ukasimama ukasema jamani, mlikuwa mnanitukana mmeona? Utaambia nini?
Wenyewe wanaona bila kuambia.
Kitu gani ambacho kwa upande wako ulipokutana na Harmonize pale mwanzoni kabisa, ni unaingia kwenye HQ yao ya Konde Gang, ulikuwa unakiwaza kichwani, yani ili unaingia?
Hamna. Unajua sijawaza chochote. Sawa, na sijajua nitamkuta ipo vipi. Yaani jinsi ilivyoingia tu nimemuona ndani. Nafurahi sana.
Ule mjumba umeonaje wa Harmonize?
Sio mtu wa kufanana naye.
Sio mtu kufanana naye.
Yeah, hilo tu ajue yani.
Harmonize niliona alikumbatia akafurahi sana kuweza kukutana na wewe. Umejisikiaje baada ya Harmonize kuona na appreciate na kuthamini?
Nimefurahi sana. Yaani nimefurahi kusema ukweli, na mkae mkijua tu watu ambao wanaongea vibaya, mimi ndo nishafika mbali, nishaonana naye mwenyewe na bado tutaendelea kuonana maana tupo safarini.
Na tendo tuko wapi?
Safarini.
Hivi alikwambia kwamba tutaanzia na safari gani? Mkoa gani?
Tunaanza na Mwanza.
Mwanza. Baada ya hapo.
Sasa hiyo mikoa mingine inafuata sijajua, ila nimeambiwa kwa tunaanza na Mwanza. Yeah, tarehe 29.
Ulishawahi kufika Mwanza?
Toka nizaliwe sijawahi kufika.
Yeah. Kwa hiyo Harmonize anakupeleka mkoani, jijini.
Mikoa yote hiyo mimi sijawahi kufika. Yaani mara ya kwanza ndio maana nimefurahi.
Kwa mara ya kwanza unatembea na wasanii wakubwa kina Country Wizzy, Ibra, Harmonize.
Yeah.
Jamani. Msanii gani mwingine ambaye pale Konde Gang unamappreciate zaidi, especially hapa, wale ambao walikuwepo ndani? Nasema pale kwa sababu tulikuwa ndani na hapa tuko nje kwa ajili ya kufanya nawe hii interview. Msanii gani mwingine ambaye pale nje ya Harmonize ambaye unamkubali pia ndani mle?
Country boy.
Country Wizzy. Kitu gani ambacho nakubali kwake?
Mimi napenda tu nyimbo zake. Yeah.
Unasikiliza.
Nasikilizaga anaimba vizuri, napenda na akiimba, yani nikisikia nyimbo yake mimi naweza hata nikasimama mpaka iishi ndo naondoka.
Niliona Country Boy pale wakati Harmonize anakukumbatia, anafurahia, alicheka akasema, da, ushabiki si ndo huu. Ulimsikia?
Yeah.
Ulimsikia? Eh bwana, ulivyomsikia nini kilikuja kichwani mwako pale?
Nimeona tu kawaida.
Maskini wewe. Sio kama ulijiona kama malaika fulani hivi.
Kwanza kumshika tu we mtu, najiona na nyota peke yangu.
Rafiki yako nani ambaye ulimwambia kwamba unachora hii tattoo naye tuongee naye pia? Anaitwa nani?
Anaitwa Wema, hapa hayupo.
Wema. Wema, wakati unachora hii tattoo kuja kuonana Harmonize hapa, yeye alikuwa anakupa mudi gani? Alikuwa anakuambiaje?
Kabla sijachora alikuwa anakataa. Ila alivyochora ilibidi akubali, ndio shachora sasa tafanyaje?
Ongea na Wema kwanza kusikia. Mwambie kitu.
Wema hapatikani.
Hapatikani. Kwa nini hapatikani? Haishi. Anaishi.
Anaishi ndio, hapatikani, simu yake ipo hewani.
Ataiona tu. Ebu ongea naye kwenye hii kamera kwanza sikia.
Ataniona, yaani ataniona tu.
Naomba nipate simu yako, iko wapi?
Simu yangu kwenye gari.
Iko kwenye gari. Bwana meneja, naomba ulete simu ya huyu dada kwanza mara moja sasa hivi.
Hamna kwenda kuchukua.
Nenda kalete hii simu yake.
Hamna kwenda kuchukua Elias.
Kwa nini hutaki?
Sitaki tu.
Kwa nini?
Sitaki.
Sema namba ya Wema haipatikani je?
Sitaki tu ajue kwanza kama nipo huko. Ataniona kwenye TV.
Uliniambia kwamba mama alifurahi na anakusupport sana kwenye jambo kama hili. Mama unamwambiaje? Nitamani ongee naye pia kusikia.
Mamangu nahisi hata kama saizi ataniona kwa sababu yeye mwenyewe ana simu ya mtandao.
Na simu ya mtandao.
Yeah.
Unamwambiaje mamako anayekupenda aliyekuruhusu pia uchore? Si uniambia alikuruhusu?
Yeah, nashukuru dua zake pia zinachangia kwa sababu dua la mama bwana. Alikuwa ananiambia dua kwamba umechora tattoo utakutana naye tu mwanangu, utakutana naye leo, ahadi yangu imetimia. Pia dua lake imekubalika, namshukuru Mungu. Yeah.
Uliniambia wakati tunakuja hapa mamako mzazi alikuwa anakuulizia ulizia, mwanangu umeenda uko wapi? Kwa nini?
Sisi ananipenda mwanae, damu yake, anajua nimefikia wapi.
Hivi wakati unakuja nauli alikupa nani? Mama ama we mwenyewe?
Amenipa mamangu.
Mamako. Wacha we. Watu na mapenzi yao na mama zao jamani.
Sasa hivi Harmonize amekupa hii nafasi, anahitaji uende naye Mwanza. Kuna baadhi ya watu walikuwa wanasema kwamba Harmonize bwana, ukiwa karibu naye atatoka na wewe. Harmonize ukiwa karibu nawe atakupotezea malengo. Kwa upande wako umeonana naye, hizo kelele kelele za wenzako unazichukuliaje? Kichwa chako kinazungumza nini kuhusiana na hayo maneno?
Mimi naona watanyamaza. Kwa sababu waloliona sio dogo. Watanyamaza, yani watanyamaza, midomo yao wataifunga. Na hisi hata kama alikuwa ananisalimia lakini watanisalimia. Yeah.
Maana kuanzia leo atakuwa na Konde Gang ameshaingia hatua kubwa. Noma sana.
Nyumbani hapa sasa hivi shakaribishwa rasmi.
Kwa sasa hivi umekuwa ni nani pia. Unaweza kuingia kwenye mziki akikupa hiyo nafasi, kwa sababu tayari tunajua Harmonize ni mtu wa mziki, lakini pia tunajua kwamba anafundisha baadhi ya watu. Tumeona sasa hivi Anjella pia naye amekuja hapa, alikuwa anaimba, lakini sasa hivi amekuwa mwanamuziki pia. Kuna baadhi ya watu unakuta hawavitambui vipaji vyao. Kipaji chako unakitambua kwamba unaweza kuimba?
Mimi kuimba bado.
Sema bado. Lakini ulishawahi kuimba imba labda watu wakwambia unajua?
Hapana.
Hujawahi. Kipaji gani ambacho unaamini wewe unacho kikubwa?
Mimi video vixen naweza fresh tu.
Uone, kwa hiyo tuanze kuona baadaye kwenye baadhi ya video za Harmonize kuambia kuanzia leo tuonane.
Mizali mwanafamilia basi mtaniona kila sehemu.
Nakubali. Tuje kwenye uhalisia wa video. Ulisha kuigiza labda ukakaa kwenye video yote kama video vixen?
Hapana, hii itakuwa mara yangu ya kwanza.
Hujawahi. Kwa mara ya kwanza. Jamani, umejiandaje na ustar? Ushakuwa star, mkutana na Harmonize tayari.
Kawaida.
Ah, wewe. Kawaida kweli, kawaida kweli. Ah, jamani. Rafiki yako yule mwingine ambaye alikuwa anakuchukulia poa poa, utaendelea naye urafiki naye, utakuwa rafiki kama kawaida?
Yeye ndo atanishobokea. Kwa sababu mimi sio type yake kwa sasa hivi.
Aya. Viwango vimepanda hivyo.
Imepanda mwenzangu. Kitu ambacho siamini ni hichi leo nilichokiona. Yaani nahisi kama vile nipigwe kofi kwanza nijue kama nipo macho.
Nikupe moja.
Hapana, sio kwa wewe.
Niambie uhalisia wa wewe binafsi, vile ambavyo sasa hivi una feel. Hebu mwambie Harmonize, najua ataitazama hii video kwa sababu tayari amekuwa ni mfuatiliaji wa Mbengo TV na HBTV. Mwambie kidogo kuhusiana na hii hali ambayo wewe umekuja kuonana naye.
Kwanza ajue tu kwamba nampenda sana. Alafu sijategemea yani kama nitakutana naye, nitakuwa na furaha kama hivi. Ya, nampenda. Yaani akae akijua tu kama nampenda.
Harmonize wakati tuko pale mnapiga naye story alisema da, I'm single. Akakuona na wewe.
Kaongea tu mwenyewe. Haya mambo mengine majaliwa.
Najaliwa. Lakini ikitokea kwambia sasa da, unakuja kuja hivi.
Hayo mambo siwezi kuongelea. Yakitokea mtayaona, kama yapotokea hayajatokea basi.
Tunashumu imetokea, uko tayari?
Siwezi kuongelea hilo.
Aya.
Siwezi kuongelea. Hapana.
Nakubali. Sasa niambie jambo moja tu kwa upande wako sasa hivi kwamba wanakutazama, wape ujumbe wako ambao unahisi ni mzuri kuambia.
Mimi nawapenda ambao mnanichukia. Yeah, mwenzenu ndio nishafika mbali, nawakaribisha kwa safari yetu. Naondoka jamani. Ndio hivyo, ndio wakae wakijua tu kama mzao mimi. Ambao wanasema vibaya kuhusu tattoo yangu, kuhusu maisha yangu. Yeah.
Ningetamani kufahamu ukipata nafasi nyingine ya kuweza kuichora tattoo nyingine, utaichora sehemu gani kwa ajili ya Harmonize, kwa sababu tayari umeshakutana naye?
Teka sura yake kama sio hapa, basi hapa.
Sehemu gani? Hebu tupaone vizuri. Ni upande gani ambao unaweza ukaweka tattoo yake? Ya bwana, mwana Zbido na Mwana Mbengo TV tutegemee kuipata tattoo nyingine hapa. Hapa. Watu wengi wanapenda chini, kule hatuwezi kuweka tattoo.
Amna. Mimi nataka tattoo ionekane, wajue kabisa. Yeah.
Yeah, watu waone, sio wakuficha ficha, maana kuna wengine wanawekaga katikati ya mapaja
Mimi ningetaka kumficha ningemficha. Na ndo nimemweka kifuani wajue wamuone. Yeah.
kama ishara ya upendo.
Ya upendo wajue.
Na ukichora kwenye shingo hapa, maana umeniambia pia unaweza kaja ukachora tattoo nyingine kwenye shingo. Tattoo gani ambayo unategemea kuja kuichora? Kichwa chake, mkia wa tembo, sura ya tembo, ama picha ya tembo, ama picha ya Harmonize? Kitu gani kingine ambacho unaweza labda ukaja ukaongeza?
Kichora hapa, nitachora sura yake. Hapa nitaweka tembo.
Aya. Hiyo ni Konde Gang girl moja kwa moja.
Kufa na kuzikana. Yeah.
Kuna mtu mtaani kwenu unasikia anamchukia sana Harmonize. Umesha kumsikia?
Wapo wengi.
Hapo wengi. Wanasemaga vipi kuhusiana na Harmonize?
Sitaki kuwafuatilia.
Fuatilia. Wewe ambaye unampenda HARMONIZE, ukikutana na watu wanapishana sana, wanasema HARMONIZE hamna kitu, sio mwimbaji, ajui, anaiga, anajifanya ni mtu wa mbele, unachukuliaje na unawajibugi nini?
Siwezi kubishana na watu ambao wana akili. Kwa sababu hawamjui vizuri, wataongea sana. Mtu unamzungumzia ambaye hakupi kula wala nini. Kugombana na watu kama hao. Ukiona namuongelea vibaya basi napita naangalia afu nashushia tabasamu la dharau.
Haya. Inakuwa imeisha hiyo. Nakubali. Tuna kaka manager ambaye amejitolea kutoka nyumbani mpaka kuja hapa Konde Gang. Niambie kwa upande wako. Hivi yule ni meneja wako? Maana nimemwona anakuchunga sana, anahitaji mtu akuguse.
Yeah. Hiyo yule ni mtu ambaye yani toka nilivyochora tattoo ananisupport sana. Kuhusu labda kote mpaka tunafikia hatua hii. Yeah. Ni kama meneja kweli.
Kama meneja kweli. Anapenda maendeleo yako.
Sana.
Sasa unaenda Mwanza, unaenda kukutana na HARMONIZE, unaenda kufanya mambo mengi na HARMONIZE. Ningetamani kufahamu kitu kimoja tu, wakati unaenda Mwanza, utaenda bila manager ndugu yangu? Maana manager anajua ni mtu ambaye anakuchunga, vaa hivi, tembea hivi, twende saruni hivi. Vipi, utamwacha vipi, utamfanyia nini manager?
Meneja. Yaani hiyo ni pia ni labda itolewe huko ambapo nilipotolewa niende. Yeah, yani labda amri hiyo itokee huko mimi nitaenda naye. Yeah.
Utampambania lakini ama pake yamuliwe, maana kuamuliwa ni ngumu. Kuna wengine wamfahamu, wewe at least tumeona umepostiwa kwenye account yake ya Instagram.
Nitajitahidi kumpambania.
Utampambania. Kitu gani ambacho kwa upande wako kwa sasa hivi utakifanya mara baada ya kuonana na HARMONIZE? Tayari tumeonana naye, tutatoka kwenye tour mara baada ya kuweza kutembea mikoa yote hiyo. Ni kitu gani ambacho utakuja ukifanya mara baada ya kutoka kule?
Tafanya tu shughuli zingine za kawaida. Yeah.